Leo.
Because one of the things that I've learned in East Africa
Kwa sababu kati ya kitu ambacho nimejifunza hapa Afrika Mashariki,
is that the enemy has closed up the mind.
adui amefunga akili zetu, amefunga fikra zetu.
Do you hear what I'm saying?
Unasikia kile ninachokisema?
The enemy has closed up the mind.
Yaani adui amefunga fahamu zetu.
And we need to open up our mind.
Kwa hiyo tunatakiwa tufungue fahamu zetu.
We need to open up our mind to the kingdom of God.
Tunatakiwa tufungue fahamu zetu kwenye ufalme wa Mungu.
We need to think bigger than ourselves.
Tunatakiwa tufikiri zaidi kuliko sisi tulivyo.
We need to understand what the Bible really says.
Tunatakiwa tuelewe ni nini hasa Biblia inasema.
Because if the enemy can close our mind,
Kwa sababu kama adui atafunga fahamu zetu na akatuacha sisi hatuna chochote,
then he will leave us captive. But the Bible says that you have the mind of Christ.
lakini Biblia inasema, lakini kwa sababu mna fikra, mna akili za
If the Holy Spirit is living inside of you,
na Kristo na Roho Mtakatifu iko ndani yenu,
then you have the mind of Christ.
mnakuwa na akili za Kristo.
And if you have the mind of Christ, then he's able to transform the way that you think,
Na kama mna fahamu za Kristo, anaweza kukubadilisha kile ambacho unakifikiri na ukaendelea ukaanza kufanya vitu
and you can begin to do things that maybe you can't do here in this world.
ambavyo hata watu wengine wanaweza wasifanye kwenye hii dunia, ambayo unaanza fikiria sasa,
But if you begin to take your mind and focus on the kingdom of God,
angalia ufalme wa Mungu,
you're going to begin to see
utaanza kuona
how God can use you
ni kwa jinsi gani Mungu anaweza kukutumia
to bring the kingdom of heaven to earth.
ili ya kwamba kuleta ufalme wa Mungu hapa duniani.